Waheshimiwa mapadre, kila mmoja kwa itifaki yake, watawa, mafrateri, makatekista, waumini wote walei, itifaki ikizingatiwa, tunaadhimisha leo sherehe kubwa ya Mama Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni, sherehe ambayo inatuhusu kwa namna ya pekee katika jimbo letu na katika kanisa kuu. Hapa tunapoadhimisha ibada hii ya misa takatifu, kama tulivyosema tangu mwanzo mwa ibada hii ya misa takatifu, tunaadhimisha jubilei ya miaka 75 tangu kanisa hili limetabarukiwa. Mnaona mishumaa inayowaka katika nguzo 12 za kanisa hili, ishara ya imani iliyosimikwa kwa mitume wale 12, na ambamo kanisa hili siku hiyo kama ya leo miaka hiyo 75 iliyopita liliwekewa mishumaa hiyo na nguzo hizo zikapakwa mafuta matakatifu ya Krisma, na huko ndiko kuweka wakfu, na altare iliyokuwepo wakati huo ikapata pia kuwekwa wakfu kwa mafuta hayo matakatifu ya Krisma. Tunakumbuka ni miaka kadhaa iliyopita, tarehe 21 ya mwezi wa 11 2021, tulipolitabaruku kanisa hili kwa mara nyingine, na hasa baada ya ukarabati mkubwa. Lakini tunakumbuka mwaka ule wa 1950 wakati askofu aliyekuwa ni mwakilishi wa Baba Mtakatifu wakati ule, David Matthew, alipolitabaruku kanisa hili. Na tuna kila sababu, kwa sababu kanisa hili kuu la jimbo limekuwa ni ishara ya umoja, limekuwa ni ishara ya kutuunganisha pamoja kiimani kama familia ya Mungu jimboni kwetu.